Eva, habari ya kwako? Nimekuja hapa kwa sababu nataka nifahamu ukweli. Nataka nijue hichi kinachozungumzwa kwamba mmemzuru Chantel na wewe ukiwemo, ama wewe umeingizwa tu katika kesi. Kwa sababu najua mimi na wewe hatukuachana vizuri, uliondoka kwa hasira, lakini sioni sababu ya wewe kumzuru Chantel. Wa kumzuru ungekuwa ni mimi na sio Chantel. Kwa hiyo naomba unieleze ukweli mtupu na nitakusaidia. Kama haukuhusika, nitakusaidia na kukutoa hapa. Na unipe sababu ya msingi kwa nini uwekwe hapa, kwa nini wakusingizie ulikuwa pamoja nao katika kikundi chao. Ndipo niweze kujua namna gani ya kuweza kufanya ili uweze kutoka. Bosi, nikwambie kabisa, wewe unanijua vizuri kuliko mtu mwingine mimi Eva. Unanifahamu kwa sababu tumefanya kazi kwa muda mrefu mimi na wewe. Na siwezi kumzuru rafiki yako. Kwa nini nimzuru rafiki yako? Amenikosea nini? Wa kukuzuru ningekuwa ni wewe, lakini pia bado siwezi. Na wacha nikuambie bosi, siku moja nikiwa naenda kutafuta kazi, nilikutana na Clara. Tulizungumza mambo mengi sana na alinihadisia namna gani ambavyo walivyokata breki za gari ya Chantel. Niliona mimi sio muuaji na siwezi kufanya kitendo hicho. Roho iliniuma, kwa nini wamfanyie mwanamke mwenzao kitendo kile. Lengo lao lilikuwa ni kummaliza, wakidai kwamba yeye ndo ambaye amewekea mikosi wasiweze kupata kazi. Ilibidi niripoti haraka kwa sababu kama wameweza kufanya kitendo hicho, wangefanya na wamewekewa mikosi. Ni mikosi ya aina gani hiyo ambao wanasema? Mikosi ndo kweli uje utoe roho ya mtu? Ina maana Chantel katika hiyo gari angekufa, hiyo mikosi ingekuwa imewaondoka? Hebu nielezee vizuri. Ehe, ikatokea kitu gani? Na walivyokuambia hivyo ukaja polisi, ulikuwa na kithibitisho chochote ambacho kinaonyesha kwamba alizungumza maneno hayo? Kwa sababu siku zozote kama ukufanikiwa kufanya hivyo sasa hivi, siku zozote hata mimi nimekutwa na kesi mbili tatu za watu ambao wametaka kuizuru familia yangu ikiwemo shangazi yangu. Unatakiwa uchukue kithibitisho. Kithibitisho ni muhimu sana na ndicho ambacho kitatumika kumkamatisha mtu. Ehe, ikawaje? Hebu niambie. Bosi, mimi nilichukua tu uamuzi wa kuja kupeleka hiyo kesi polisi na sikumrekodi sehemu yoyote kwa sababu nilijua polisi watalifanyia uchunguzi. Sikujua kama na wao wangekuja kunitaja kama mshirika wao. Na ndivyo ilivyotokea. Nilishangaa tu nikiwepo nyumbani, najiandaa kutoka, niende nikatafute ajira, nakamatwa na kuambiwa kwamba na mimi nimehusika kwa sababu wale ni rafiki zangu. Sikatai bosi, nilikuwa pamoja nao katika juhudi za kutafuta kazi, lakini mimi siamini kwamba mtu akikukataa katika ofisi yake kwamba ana ubaya na wewe, ni kwamba ameona kwamba hautoshi katika ofisi yake. Najua mimi nina dharau, nina kiburi, lakini bado siwezi kuua mtu hata mara moja. Niamini bosi. Nimekuelewa. Itabidi nilifanyie kazi uweze kutoka hapa. Eva, mimi sikukufukuza kazi. Ulizidiwa na kiburi na jeuri kama unavyosema. Na mimi katika ofisi, mtu anayekuwa kiburi na jeuri, ina maana kazi yangu anaiona sio ya maana, haitaki kazi yangu. Kwa sababu endapo ungeitaka kazi yangu, ungeithamini na kuthamini kile ambacho nimekukabidhi. Nilikupatia dhamana ya kuweza kutuongoza sisi sote, kwa sababu HR ni meneja mwajiri, anasimamia mambo mengi sana katika kampuni, lakini ulishindwa. Lakini pia naweza nikakupa nafasi nyingine ambayo sio ya HR, ukafanya kazi katika kampuni, kwa sababu umetusaidia kufanya upelelezi wetu kuwa rahisi kutokana na hawa wahalifu wawili.
Bosi, hujui namna gani ambavyo nitakushukuru kwa sababu nimehangaika sana na nimegundua kazi ni ngumu kupata, na kama ningelijua hilo awali wala nisingefanya vurugu. Nilijua ni rahisi mimi kuweza kupata kazi kulingana na experience yangu ya kazi ambayo niko nayo. Bosi, nakuhakikishia tena nitafanya kazi kwa juhudi kubwa na utakuwa umenisaidia sana. Lakini cha kwanza naomba utetee uhuru wangu, kwa sababu mimi sina mtu wa kuweza kunitoa hapa nilipo, na naona tayari nimeshakamatika na hayupo wa kuniondoa. Hili kwanza utakuwa umenisaidia sana, alafu hilo lingine ndipo lifuate bosi. Lakini pia bosi, kuwa makini, hawa watu sio wazuri. Hujui huko nje wana nani tena ambaye anawasaidia. Usijali kwa hilo Eva, naelewa na nitahakikisha najilinda pamoja na kuwalinda wale walioko karibu yangu, na nitakuwa makini kwa sasa. Abi, mimi ndo ambaye nilikuleta hapa nyumbani, usijisaulishe hilo. Na kuachia kazi zangu ufanye, haufanyi, na bado ikifika mwisho wa mwezi unanidai hela zako, na bado unatembea na mume wangu. Abi, unajua unanisababishia machungu mangapi ndani ya ndoa yangu? Unafurahia unavyoona mimi na mume wangu tunagombana kila wakati. Abi, kwa nini umekuwa ni mjeuri kiasi hiko? Nilikuleta mimi mwenyewe kwa kukuonea shida na huruma pindi nilipokukuta hauna kitu cha kula. Haya ndo malipo ambayo unanilipa Abi? Kweli ndo kitu ambacho umekuja kukinifanyia hiko? Abi, usisahau kuwa na tamaa pia kunatakiwa uwe na utu. Tamaa umezitanguliza mbele, unatamani kuishi maisha ninayoyaishi, lakini hilo sio jambo zuri.
Hata kama ulinisaidia, usinisimange wala kusema. Watu wanaosaidia watu huwa hawawasemi, wananyamaza kimya. Msaada gani ulionipatia ambao ni mkubwa sana eh? Kazi zako utafanya mwenyewe, mimi sio mfanyakazi. Na nikuulize tu, hata mimi nina ofisi yangu, nafanya kazi kwa mpenzi wetu huyo mmoja. Kwa hiyo wewe kama una ofisi, unaporudi nyumbani ujue majukumu yako, ama tafuta mfanyakazi mwingine, kwa sababu mimi nimepanda bei. Na hapa nilipo, mpenzi wangu ameniambia kwamba atanifungulia duka kubwa na nitakuwa bize kama ulivyokuwa wewe. Eti umenisaidia. Umenisaidia kwenye kazi za ndani. Hukuona kitu kingine chochote cha kuweza kunisaidia mpaka kazi za ndani. Alafu unaniambia utu. Utu kitu gani? Eh? Kitu gani?
Abi, nikwambie kitu mdogo wangu, hii ni dunia na dunia tunapita. Usimfanyie mtu kitu ambacho na wewe hutaki kufanyiwa, kwa sababu tambua kitarudi. Abi, huyo unayesema mume wako ni mume wangu, ile nidhamu yako ulipeleka wapi? Kumbe ulikuja na nidhamu ya woga eh? Sikukutenga, sikukufanya kama mfanyakazi, nilikuchukua na kuishi nawe kama mdogo wangu, na haya bado ndo malipo ambayo unanipatia. Hukuona msaada wangu. Angalia huko mbeleni, pasije pakawa pachungu. Unafikiri nitaondoka katika nyumba yangu? Hapana. Mnaweza mkafanya chochote kile ambacho mnataka, lakini mkumbuke kwamba malipo ni hapa hapa duniani, na kilio cha mwanamke ambaye anasali hakitoacha salama. Kila la heri Abi.
Labda wewe, lakini mimi kuondoka pia siwezi. Ndo nishaletwa, ndo nakaa tena. Abi, naenda wapi? Eh? Uko nje umepanusa maisha yalivyokuwa magumu, naenda wapi? Nimepata mwanaume wa kunistiri mimi. Wanaume wachache siku hizi. Ukipata wa kukustiri, alafu wewe nikuulize, wewe unatakaje wa kwako peke yako wakati wanaume wachache? Wanawake tunatakiwa tuwe wawili, watatu, 10, eh? Unatimiziwa kila unachokitaka. Kama unataka nitamwambia aache kukupiga, eh? Lakini wewe si mfanyakazi, unaweza kujihudumia. Sasa una pressure gani? Ah, mke mwenzangu, mie na uweza ukiwenza. Sasa sijui wewe unauweza uwezi? Ah? Umezidiwa na dada wa ndani, dada wa kazi. Nina vitu vyangu fulani hivi Fulani hivi ambavyo huna.
Sawa Abi, mwenye kaufundi kake, umenizidi, ndivyo unavyojidanganya. Abi, wewe ni mdogo sana, lakini kwa wakati mwingine hata kufikiria kwako ni kudogo. Hakuna shida. Mwenyezi Mungu halali, huwa siku zote anatizama. Hakuna shida. Nimetafuta na huyu bwana, nimemshika mkono panapostahili. Malipo aliyokuja kunilipa ndo haya. Nimekusaidia, nimekufikisha hapo ulipo Abi, nawe umenilipa hayo. Sawa bwana, wacha niende kazini. Nyie wajanja. Haya, mke mwenzangu, ubaki salama. Mie ndo Sikinde bwana, eh? Unaleta ujanja kwenye pesa yangu, alafu unajibu majibu marahisi tu, majibu mepesi. He, kesi ya kubaka hiyo, umbake nani? Hata kwa Mungu kwenyewe silaumiwi. Ungenipa pesa yangu yote angekutokea. Yangekutokea wa? Eh? Hey, mwache akae huko ndani kwanza. Na alivyokuwa mweupe yule ataanza kufanana na jivu. Anijui vizuri mimi. Akae adode adorore. Eh? Alafu nikienda kumwona kisha tepeta sasa ndo aniambie kama kweli pesa yangu atanilipa, nimbadilishie kesi ama vipi, nirudishe katika ngazi ya familia. Ubakaji mtu mzima mimi nabakwaje? Yaani hata dunia yenyewe ukiambia kwamba mimi nimebakwa itakushangaa. Sijui mnanielewa. Sikinde mimi naweza kubakwa? Sikinde nimekuwa kurumbembe tokea kipindi chote hicho, afu hajanibaki ule zimwi. Tanipa pesa yangu. Usiniletee mchezo bwana. Hiyo pesa ningefanyia vitu vingine hivyo. Na kusikia we mtoto namna unavyozungumza na mamako mdogo. Unataka mamako mdogo ajanidanganye, si ndio? Hivi we mtoto, unafikiri unanidanganya mimi? Nikuulize tu, unafikiri unanidanganya mimi? Mtoto, nilikubeba tumboni kwangu miezi 9 na bado unategemea kunidanganya? Unajua uchungu nilioenda leba mie? Nikuulize tu we mtoto, unalala nje, si ndio? Alafu unasema mwambie mama kimepanda kimeshuka, unaniona mama kama mjinga, mama wa kuokotwa, si ndio? Mimi mwenyewe nilitokea katika hayo ambayo unayoyapitia. Na mwanangu, wache nikwambie, haya ndio matokeo yake unayoyaona. Mama yako naishi maisha magumu mimi. Mama yako nahangaika, mama yako unga robo, samaki robo, sijui kitu gani robo, ndo maisha yangu. Naona na wewe unataka upite mule mule. Sasa subiria, ndevu za kwapa zitakutoka mtoto. Ndevu za kwapa sijawahi kuziona, zitakutoka. Eh? Unaleta ujinga wewe. Unafikiri nitakupiga tena? Sikupigi rayu, utapigwa na dunia.
Ha? Mama nawe, umenisikiaje mama? Labda umesikia vibaya. Nililala kwenye movie. Unajua mama, jana movie ilikuwa nzuri sana. Na nilisema nitawahi kurudi nyumbani mama yangu nije nikusaidie kazi. Lakini mama, nilipofika pale wakaeka bandika bandua, bandika bandua. Mama, movie zikanoga. Nikasahau sasa giza linaingia mama yangu. Unafikiri basi hata mama nimefanya kitu kibaya? Mama. Mama, nisamee mama. Sitorudia tena kulala nje mama yangu. Nitawahi kurudi nyumbani. Nitahakikisha narudi kwa wakati. Sikutaka kukuuzi. Mama, usiniongelee maneno mabaya. Kwa sababu mimi sipendi maisha unayoyaishi mama. Nataka nije niishi maisha mazuri. Rai, unajua nimefanya vitu vingi vya kukukosea, lakini sasa nitafanya vizuri.
Mtoto mbaya we, mtoto fedhuli we, mtoto mnafiki kama kitu gani? Unasemaje we mtoto? Kwamba sasa hivi ndo unataka kuwa mzuri baada ya kukukamatisha hapa nje? Eh? Baada ya kulala nje sasa kwa kina Abduli, kwa kina Juma, kwa kina nani, unataka nakwambia, sikiliza nikwambie we mtoto, we mtoto wewe. Eh? Kitu unachokitafuta utakipata. Nisikuongele maneno mabaya fedhuli wewe. Mwangalie na sura yake vile alivyoishusha. Utasema samaki aliyeharibika. Unataka kusema mtoto nini? Utaniambia nini mimi mama yako? Ni jambo gani ambalo sijafanya? Tena ni bora ufunge huo mdomo wako, kwa sababu nitakufukuzia huko nje ukawafuate hao kina Juma, kina Abdalla, kina Hussein, uone kama watakusaidia kitu chochote. Wao wenyewe maisha magumu. Halafu wewe unafikiri watakupeleka wapi? Wanakuchekea sasa hivi kwa sababu uko kitumbo kijaenda mbele. Kikienda mbele mwanangu, hakuna mwanaume hata mmoja atakayekutazama. Hakuna atakayekutazama. Watakuacha hapo kama mzoga.
Kishimba, nimeshasema sitaki kuzungumza na wewe. Msaliti mkubwa wewe.
Ulikuwa unanionea raha ninavyoichukua hii kampuni, ulikuwa unaitamani kampuni, na ndio maana umekuja ukanigeuza, ukaja ukaichukua wewe, ukachukua share nusu kwa nusu, kama share zilikuwa zinakuhusu. Kishimba, kwa sasa hivi sitaki na sina maongezi yoyote na wewe. Utafanya kazi katika share zako, nami nitafanya kazi vile ninavyojua. Kama nitaajiri mtu mwingine nitajua mimi, lakini Kishimba, tambua mali za wizi huwa hazidumu, na umeniibia mimi Jerison. Umechukua udhaifu wangu ukaugeuza, ukautumia kwa manufaa yako. Kishimba, hakuna mwekezaji yoyote ambaye amekuja hapa. Tambua hata hivyo, hii kampuni itakufa tu na hautofaidika na chochote kwa ajili ya tamaa zako za dhulma.
Punguza jazba, itakusaidia. Utakuja kufa kwa magonjwa ya moyo na wala hutofika popote. Sikiliza nikwambie, nilimtumikia yule mke wako muuaji, mke mwenye roho mbaya kuliko vitu vyote duniani, Tina. Nikakwambia unilipe pesa yangu, ukakataa. Nikakutumikia na wewe ukawa unanifanyisha kazi mpaka usiku wa manane. Pesa yangu kunilipa utaki. Najilipaje sasa? Kupitia hii kampuni. Na sikuchukulia udhaifu wako bosi, nilijua kwamba huna unalolijua, hujasoma, shule ni chenga tu, kwa sababu ungekuwa umelisoma hata huyo mke wako angekuwa anakuja na wewe hapa, lakini hakuwahi kuja na wewe.
Ili uweze kufanya kazi. Ulikuja kama dereva.
Kishimba, imefikia hatua unanitukana, unanitukana, unanidhalilisha. Ina maana mashavu yangu ni ndimu ambayo imekamuliwa maji. Kishimba, ndio maana ukapewa sura ya mjomba wako, tena mjomba wako mbovu kuliko wote kijijini kwenu. Sikiliza nikwambie, mimi kushirikiana na wewe ni mpaka urudishe kampuni yangu. Kukulipa nitakulipa nini wakati wawekezaji wameondoka? Ulitaka nikulipe kitu gani? Macho yangu, mdomo wangu au masikio yangu? Fanya kazi kwanza, tutengeneze pesa ambayo inatakiwa kulipwa, ulipwe, ndipo uchukue pesa yako. Hujafanya kazi unataka pesa eh? Uliwahi kuona wapi? Umesikia kampuni ya hongo hii eh? Kishimba, nisikilize kwa makini. Hii kampuni ni bora ife tu, tukose wote.
Nakubali nina sura nzito, unafikiri kwamba silijui hilo bosi? Angalia nilichosema mimi, hujasoma ndo maana unazungumza tu hivyo. Tukikosa wote, unafikiri mimi nitatetereka ama kuathirika na kitu chochote? Bosi, mimi nina uwezo wa kupata kazi maeneo popote pale. Wewe utapata wapi kazi? Ah, utasukuma mkokoteni, ndo kazi ambazo unaziweza, na udereva. Hauna kazi nyingine ambayo unaiweza. Badala ungefikiria kuinyanyua kampuni ambayo iko katika mikono yako ili iweze kukusaidia na wewe ukaitwa bosi, bado unafikiria kwenda kufanya kazi katika maeneo mengine. Kweli wewe hamnazo. Na siku ukija kugutuka kwamba hii unachokifanya ni cha kijinga, tayari muda utakuwa umeisha kitambo kirefu kabisa, kwa sababu hutumii akili. Unawaza sijui kwa masikio, wenzako wanatumia ubongo kuwaza ili waweze kufika mbali. Wewe bosi, nilikwambia kaka kwamba ipo siku utanitafuta. Nimesikia ukitangaza huku na kule kwamba unanitafuta. Unachonitafutia ni kitu gani? Nikuulize tu, una shida gani ambayo unataka nikusaidie? Oh, nimesikia mamdogo kapotea, ndio maana unanitafuta. Unataka Kendi nikusaidie. Wakati nilipokuja na kukupenda kama mdogo wako, ulinitupilia mbali, hukunisikiliza wala ukuhangaika na mimi, si ndio? Sasa hivi unataka nikusaidie hivi kaka? Aha. Kwanza ulinitangaza kazi gani unanitafuta kama nani wako? Mlivunja undugu na mimi, unanitafutaje? Yaani hivyo tu, alafu unataka nikae hapa tayari kukusikiliza? Kaka, utakuwa umepoteza muda wako, tena umepoteza muda wako kweli kweli.
Kendi, usinifanye kama mtoto mdogo, umesikia?
Najua kabisa mama yangu ni wewe unaye, kwa hiyo nenda kamwachie. Unataka unitishie, si ndio? Kendi, mama yangu akipata hata jeraha lolote, utanisahau kama tulishawahi kuwa na undugu wowote. Kendi, nakujua wewe ni mwizi, nakujua namna ambavyo ukiwa na tamaa unavyokuwa. Ulitaka pesa zangu ha? Nilikuwa nakusikia wakati mwingine ulikuja pale hospitali na kunisemea maneno mabaya sana. Nilikuwa nakusikia. Ulifikiri kwamba nilikuwa naumwa. Wacha nikupe story kidogo. Sikuwahi kuumwa, sio figa, sio kitu chochote. Nilitaka nimrudishe mamangu katika himaya yoyote, na unajua pesa inaweza ikafanya kitu chochote kile. Nikaamua kumtriki mama yangu na alirudi katika mikono yangu. Wewe takataka ni nani?
Nililijua hili na nilimwambia mamdogo, hichi ndicho nilichokuwa naogopa. Halafu angalia, mlituzidi akili, lakini bado hamtofika mbali. Kaka, uliwezaje kumfanyia mama yako namna hiyo? Ina maana ulifurahi kumwona mama yako akiwa anahangaika. Wewe ndo chanzo cha kupotea kwa mama yako, kwa sababu haya ambayo unamfanyia ndio ambayo yaliyompoteza. Usimlaumu mtu mwingine, wakati hiyo ni tabia yako na wewe ndo ambaye umesababisha. Sihusiki na nyinyi, kwa hiyo mniache niende na shughuli zangu.